Sasa ni saa 11 na dakika 26. Nipo na Oscar, niko na Roman Shirima. Kuna nini tena?
Twende kazi.
Kuna nini Roman? Kuna habari gani?
Sawa, leo kwenye kuna habari gani nataka twende mkoani Geita. Ambapo inadaiwa mwanaume mmoja aitwaye Katayo Bote, mkazi wa kijiji cha Kibwera wilayani Geita mkoani Geita, amechapwa viboko hadharani pamoja na kulipishwa faini ya shilingi 200,000 baada ya kufumaniwa na mke wa mtu wakiwa chumbani katika kijiji hicho. Yani story iko hivi, huyu bwana Katayo Bote yeye ni mmiliki wa nyumba. Kwa hiyo nyumbani kwake ameweka wapangaji, na katika moja ya wapangaji ambao waliwekwa ni pamoja na bwana Emmanuel Ndalawa pamoja na wake zake wawili.
Ndio.
Sasa inadaiwa huyu bwana Katayo alifumaniwa akiwa na mke mdogo wa huyu bwana Emmanuel Ndalawa wakiwa wanayafanya yao.
Tena ameenda kwa mdogo yani.
Yes.
Brand new.
Kwa baba mwenye nyumba yeye anapangisha watu alafu anaanza kudili na wake zao.
Anakula kula mayai mle yani.
Kwa sababu hii ni mara pili anatajwa huyu bwana kwenye mambo kama haya.
Kumbe tabia yake hii kaizoea huyu.
Yes. Yaani alishafumaniwa huko nyuma, akaja akafumaniwa tena mara ya pili. Sasa baada ya kumfumania mara pili, naona akaamua afuate taratibu za kule Geita, wakampiga viboko, wakamtoza faini ya shilingi 200,000.
Huyu anatakiwa siku moja aje apakwe mafuta sasa.
Huyo ni mpangaji wake.
Huyu ni mpangaji wake.
Yeye ni baba mwenye nyumba.
Nadhani imefika time kwenye nilikuwa natazama ile video zile viboko vile.
Hajaoa.
Nikasema huyu itakuja siku atakuja kupakwa mafuta yani.
Mafuta tena?
Utapakwa sehemu, unajua kwenye kuchapa mafuta ya mgando unapakwa sehemu ya kuchapwa, fimbo ikipita juu yake inaacha alama.
Ngoja kwanza. Mafuta nini? Inakuwa inafanya kazi gani?
Hauwezi ukawa unarudia tukio la mara ya pili kucheza na wake za watu. Unanielewa? Kwa sababu unasema ni mara ya pili.
Ndio. Mara ya pili anafumaniwa.
Maana yake fimbo za kwanza hazikuingia.
Na alilipizwa na faini pia.
Zimekuja fimbo za pili. Huyu unampaka mafuta ta, alafu unapitisha fimbo juu yake.
Na unajua,
Zinaacha alama ya ukome.
Ila
na kwa mujibu wa sheria yetu ya ndoa ile ya mwaka 1971, unajua ukifumaniwa unaweza ukadai fidia, Kwa sababu kwanza fumanizi inahusisha mtu ambaye tayari ameolewa au ameoa.
Ndio. Yaani ukifumania
Yaani huwezi kumfumania mtu ambaye hayuko kwenye ndoa.
ndio.
akiwa ni mtu ameolewa unatozwa fine.
Yani kuna kwenye kudai sasa unaweza kudai fidia. Na hiyo fine ambayo unatozwa wewe unaipendekeza kwamba mimi nataka labda tuseme milioni 5 au nataka milioni 3 kama fidia.
Sawa, hivi wale,
Ila inayoamua ni mahakama.
Lakini huyu alishacheza na mke wako huyu.
ngojeni niwaulize, ila wale mamwamba kile walichofanya kinakubalika kisheria?
Nadhani taratibu za kimila, na ndio maana pia kuna fidia umeona shilingi 200,000.
Kwa hiyo serikali au mahakama ama sheria inaruhusu mambo ya kimila kama vile yani
Sheria ya ndoa inataka wewe ndio upeleke sasa shauri mahakamani kudai fidia.
wale hawawezi kushtakiwa kwa kumchapa viboko vile hadharani mwenzao,
Sasa kama zimefuata taratibu za kimila wanaweza wakaruhusu, zinakubalika.
zinakubalika kisheria?
Yes, ndio maana kuna hadi ndoa za mitala, kuna ndoa za kimila, kuna ndoa za kila aina. Kwa hiyo zinakubalika.
Kuna mtu tutamchapa viboko
Sasa.
Umu.
humu ndani tutamchapa viboko.
Jioni ya leo.